Nini? Tafuta ufalme. Hawa wa muda wapo tu, muda wote anaweza akaondoka. Halafu hawa waliochaguliwa wanalipwa kwa kanuni. Hawa walio wafalme, sisi tunaishi kiutawala, sisi ndio tunaamua tunataka tupewe shilingi ngapi.
Amina.
Nirudie tena, iko hivi, wale ambao wamechaguliwa na watu wanalipwa kulingana na sheria walizoziandika. Sisi tulio wa ufalme tunaamua tunataka nini leo, ndio kinakuja. Kwa hiyo tunaishi kwa neno. Piga tano mwenzio kama unielewa. Mwambie tunaishi kwa neno. Ukisema leo nataka hiki, kinakuja. Hiyo ndio kanuni ya watu waliobeba neno. Ndio maana Yesu alipofuatwa na watu wanataka kodi ya kwake na Petro, Yesu akasema tunalipaje kodi wakati sisi ni wana wa hapa nyumbani? Lakini ili tusiwakwaze, hebu nenda kwanza baharini. Petro akamwambia utakapomuona samaki wa kwanza chukua hela kalipe kodi ya kwangu na ya kwako. Maana yake hicho ni cheo cha kifalme, mpaka vitu vya dunia vina hela yake na anajua vinaweza vikatii. Wewe ili upate hela mpaka usubiri wachangishe ukoo. No. Mwambie mwenzio toka huko.
Toka huko.
Simama kwenye ufalme.
Simama kwenye ufalme.
Wafalme wanaamrisha kwamba leo sitoke huku, kesho nitoke. Yaani kama hapa si mchungaji. Kuna wakati mwingine unasema mimi sitatoa sadaka kwa sababu mchungaji atakula nini? Bado utaendelea kuwepo. Kwa sababu sihudumiwi kwa mshahara wa maandishi, nahudumiwa kwa sifa za ufalme. Nikiupendeza ufalme, ufalme unafanya ya kwangu. Nikitimiza ya ufalme haki yake, 6:33 Mathayo. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Nikifanya haki za ufalme, ufalme unasema ndoto yako, hawezi kutembea na njaa.
Amina.
Kwa aliyekataa ni kwa umaskini wake, sio kwa ajili yangu. Mwambie mwenzio nimeokoka sasa. Mwambie wewe ni mzao wa kifalme. Tembea kifalme.
Tembea kifalme.
Ongea lugha ya kifalme.
Ongea lugha ya kifalme.
Sio unabembeleza bembeleza vitu. Kuna wakati mwingine makanisani mnabembeleza mno. Toa amri tu moja, hili na hili mwisho hapo. Salama. Kuna siku niliona mama aliongea lugha moja akasema mimi hili siwezi. Nikamwambia mwanangu kuongea msumari hapo. Hiyo akili ni nzito. Maana unaweza ukapelekeshwa kama andazi mbele ya chai. No, kuna vitu unaamua tu hiki na hiki mwisho hapo. Hiyo ndo aina ya ufalme. Unatawala kwa mamlaka. Yaani maana yake unatawala hata ambapo wengine hawataki. Yaani ukizingua unapiga, unamiliki, alafu unatawala wewe. Nawapenda.
Amen.
Wangapi wako tayari kutembea kifalme? Anza kuongea lugha ya ufalme. Acha kuongea lugha za kimaskini. Tafuta msingi wa aliyekuokoa. Tumeelewana vizuri?
Amina.
Anasema shahidi mwaminifu. Kwa hiyo popote mimi wakianza kuinua mambo yao namuita shahidi. Si unaona kuna mambo unaweza kuwa unapitia watu wanakuinukia kinyume. Mwambie Baba nakuita Yesu Kristo, wewe ni shahidi mwaminifu, njoo hukumu wewe linalosema hili limeinuka, nataka uwe shahidi kwa ajili yako. Mungu akipita hapo kuna watu wanahukumiwa mpaka unaonewa huruma.
Amen.
Mimi nilipojua hivyo hata sihangaiki, sijui naanza kukalishana sijui na watu tunaenda hiyo muda sina. Naambia Baba wewe ndio shahidi nini?
Mwaminifu.
Mwambie mwenzio una shahidi gani? Shida yake wakikuweka wewe na ule shahidi na hao waliokusema, unaona wale waliokusema wana nguvu kwa sababu gani? Tabia zako mwenyewe unazijua. Mwambie mwenzio kona ni nyingi. Sema tena, kona ni nyingi.
Bwana ni mwema.
Anasema mzaliwa wa kwanza na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye. Moja ya msingi tulionao, tumependwa na yeye. Alafu cha pili, ametuosha dhambi zetu katika damu yake. Yaani Yohana anafunuliwa kwamba msingi wa Kristo kwetu ametupenda. Ndio maana Yohana 3:16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili amwaminie asipotee. Maana yake sisi tumependwa, ndio msingi wetu katika Kristo. Sema msingi wangu katika Kristo.
Msingi wangu katika Kristo.
Nimependwa na yeye.
Nimependwa na yeye.
Sasa mtu akae hapa kanisani alafu sema hawanipendi, hiyo ni wewe. Umetafuta watu wakupende. Watu wanaokupenda wana muda. Wana nini?
Wana muda.
Ukipendwa na yeye halafu amekuosha dhambi zako katika damu yake.
Na vitu ambavyo mtu mwingine anamlaumu mwingine, anasema wewe hujaokoka sana kuliko mimi. Yaani nisije nikakusikia humu kanisani unasema mimi ni mlokole kuzidi huyu. No. Damu iliyokomboa nini? Sema tena. Ngoja niulize swali. Niongee Kiswahili. Hii ni shilingi ngapi?
1000.
Ina sura ya nani?
Ya Nyerere.
Kwa sababu saa hizi yuko rais mama yetu Mama Samia, alafu tuseme hii hela ikiwepo sio hela kwa sababu aliyeko sio huyu. Itakuwa sawa? Kwa sababu thamani ya nchi ni na pesa ni. Kwa hiyo kama tunaunganishwa kwenye hela, kwa nini tusiunganishwe kwenye wokovu? Sasa mimi mwambie nakupenda sana. Mmeelewa vizuri? Kama hii hela inatuunganisha 1000, kila mahali ni 1000. Haisemi rais aliyoko unaweza kuitumia, kila mtu anaitumia. Ina maana sisi ni wa thamani katika nchi yetu kulingana na fedha yetu, na ndivyo ilivyo, sisi ni wa thamani kwenye damu yake iliyotununua. Oh, haleluya! Piga Yesu makofi kama umeelewa. Mwambie mwenzio usinidharau. Mimi ni wa thamani kama vile Yesu alivyoniokoa. Kwa hiyo swala tu umeamini. Hapo kuna misingi mingapi? Anasema tumependwa, halafu ametusafisha. Kwenye eneo hilo mimi naomba tafsiri sana. Mambo ni mengi sana. Mimi ningeweza kuacha tu katika msingi wa Kristo. Kila aliyekaa ndani ya huo msingi ana mambo mazito. Mimi kuanzia hapo yaani shetani akiinuka anamwambia wewe, mimi nimekombolewa tena nimependwa. Usinifanye sipendwi na wewe. No, sipendwi na Yesu. Kwani niwaulize swali. Hivi kuna mahali Yesu alifanya miujiza michache? Hakuna miji ya kwenda kabisa. Biblia inasema alipoenda kwenye ule mji wa kwao, alifanya miujiza michache kwa sababu ule ndo mji kwao. Sio kama anasema tu yule mtoto wa Penina bwana. Kama kuna mtoto hapa. Yule mtoto wa Penina mimi namjua. Anakaa pale hivi na hivi. Unaweza mtoto wa seremala na ndugu zake dada zake wako hapa. Yule tunamjua mtoto wa mama nani yule. Akafanya miujiza michache alafu akaondoka. Kwa nini aliondoka? Kuna mahali usiwahi ng'ang'ana na watu ambao hawakupendi.
Amen.
Nasemaje?
Nisiwahi ng'ang'ana na watu ambao hawakupendi.
Wanaweza akawa hawakupendi na hawataki ufike mbali. Sasa wewe unahangaika kuhangaika nao wakati Mungu ana ajenda na wewe. Siku zote msingi uliokutafuta. Unaona alipoenda mahali anasema wale watu walikwenda wakamfuata kwenye Luka 6:17 na 18 na 19. Anasema wakamfuata kutoka Tiro, kutoka Yerusalemu, kutoka Yuda, wakaja mpaka Sidoni. Walipomfuata pale anasema wakaponywa wote. Walimfuata wangapi? Lakini alipoenda kwao akasema si mtoto wa seremala. Na yeye akaondoka akafanya miujiza michache kwa sababu ya kiwango cha kutokuamini. Kuna wakati mwingine msingi wako unapokuwa sio lazima ufanane na wanaotaka watu, lazima ufanane na aliyekuokoa. Sema lazima nifanane na aliyeniokoa.
Lazima nifanane na aliyeniokoa.
Kwa hiyo jifunze kulinda sana msingi uliookolewa nao. Mstari wa 6. Baada ya yeye kutuokoa, amekuwa ni mfalme wa dunia, wa kuwa dunia. Yeye ametupenda na kutuosha dhambi zetu. Sisi katika msingi wa Kristo ametufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja hapa ana msingi wa kikuhani na ana msingi wa kifalme. Msingi wa kikuhani ni kupatanisha vitu vilivyopotea mpaka vifanane na Mungu. Huyo hiyo ndo level ambayo yeye alikuja kuifanya kwenye nafasi ya msingi wetu. Msingi wa kwanza, mimi ni kuhani, mimi ni mfalme. Maana yake ninatawala kwa mamlaka ya kiungu na ninaongea kama kuhani. Nijifunze kuvipatanisha vitu na ufalme wa Mungu mpaka vifananie Mungu niliyembeba. Mwambie mwenzio, lazima vitu vifananie Mungu niliyembeba. Sema tena, lazima vitu vifanane na Mungu niliyembeba. Maana yake sisi ni koloni. Sema koloni. Sema tena. Koloni ni nini? Yaani kama sisi tulitawaliwa na Waingereza, si wakaondoka? Unaona hata Kenya walitawaliwa na Waingereza. Hata Zambia wanaongea Kiingereza walitawaliwa na nani? Na Waingereza. Ukienda Rwanda huko na huko Kongo wanaongea Kifaransa kwa sababu walitawaliwa na watu gani? Wabelgiji na Wafaransa. Aina ya lugha iliyowatawala ndio Mfalme apendezi. Tunaona Esther akaenda pale siku ya kwanza, akasema nikaingia kinyume cha nini? Cha taratibu. Mfalme akamuuliza una shida gani? Akamwambia leo sitaongea, tuje kesho. Mfalme ana ratiba. Lakini kumtokea tu mfalme ni mume wake, lakini haendi hivi mpaka ratiba. Asembuse mtoto. Asembuse wewe utengeneze ufalme. Unajua wakati mwingine sema kuna kanuni ya ratiba. Ukikosa ratiba, yaani maisha kama una ratiba, utapangiliwa na watu ratiba zako. Yaani mimi huwezi kunipangia tu niamka, no. Na mimi na ratiba zangu. Jifunze kujiwekea ratiba. Tunateseka kwa sababu wakati mwingine hatuna mipangilio. Mtu akiambia twende tukazurure, tunatoka. Tunazurura mpaka jioni. Unamuuliza umefanya nini? Hana majibu. Wewe sio sisimizi, sawa?
Amen.
Mwambie mwenzio uwe na akili. Mbona kama hampendi nikiongea? Uone vitu tu inakuchukua twende tukasifanye umbea huko. Unazunguka we mpaka jioni. Unamuuliza umeomba saa ngapi? Hana. Ratiba za kifalme zimepangiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima uishi kama mfalme, kama mtawala. Kwa sababu msingi waliotuokoa ni mtawala. Na popote unapokaa anayesali kanisa hili, nione unaleta hali ya utawala pale ulipo. Vitu vikubaliane na wewe. Sio unakuja uniambia kila siku wachawi wameniroga, sio wamening'oa makalio, malizana nao.
Amina.
Nilikuwa na picha gani? Simu yangu iko wapi? Imekufa. Kijana wangu aliniambia siku moja, alinifuata. Akaniambia, baba, uliniombea ile nyumba nijenge pale iliisha. Sasa akawa ameingia, tutafanya maombi. Lakini nikamwambia nakuombea, nenda. Naweka wakfu hiyo nyumba nikiwa hapa, nenda. Naitamkia. Sasa akaniambia, baba, siku tumeingia kwenye nyumba, ametoka safari zake amerudi pale. Walipigana mbwa wawili na paka mmoja mpaka asubuhi. Anamaliza kutoka pale nje kwenye maumau kwenye mlango, anakuta yule paka kafia pale, paka ameuawa. Lakini ugomvi uliokuwa ni mkubwa, na mchana huo amekoswa ajali mara mbili. Akanambia gari ilipita ikanikosa ikataka kunigonga. Nikataka kupanda gari inakuja nyuma yake nyingine ikapita ikataka kunigonga. Anasema natoka tena tena nashuka tena ikatokea tena nyingine. Nafika nyumbani mbwa na paka wamepigana, mbwa wawili wanapigana paka mmoja, paka akafia mlangoni. Nikamwambia hiyo ni vita ilikuwa ya kiroho, umeshinda. Nikamwambia ndio Mungu ameanza kujifunua kwenye mtaa wako kwamba Yesu uliyembeba ana nguvu.
Amen.
Sasa sio level ya paka na mbwa tu, tuna vitu vingi vya kufanya. Mwambie mzee tuna vitu vingi vya kufanya. Hebu tuache uotole wa kuungaunga, unakuja tu kanisani ni kama unapaka super glue, unajishikiza kwenye wokovu dakika mbili, joto likipita umeganduka tu unatoka unakuwa pembeni. No. Lazima ujue msingi wako umejengwa kwa nani. Yeye aliyetujenga anasema alitufanya sisi kuwa makuhani na wafalme. Maana kuna cheo. Sema kuna cheo. Na cheo cha Yesu haijalishi umesoma mpaka form 4, umeishia la tatu, hujui kusoma wala kuandika. Cheo kikija kinaangalia nafasi ya ndani. Sema cheo kiko ndani yako.
Leo tuko ndani yangu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi Mungu natamani sana leo kuna watu waende mbali. Anasema ametufanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele. Kwa hiyo hiyo ni nini? Ni msingi wa aliyetuokoa. Haya, mwambie mwenzio, wewe kwenye huo wokovu msingi wako ulikuwa kwenye haya au yapi? Na inawezekana ndani alikuwa anatuchanganya kwa sababu hajui msingi. Hajui nini? Kuto kujua msingi unaweza ukawa unasababisha unaleta migonganisho. Sema unapotosha sana. Sema kupotosha mstari.
Potosha mstari.
Mmeona hivi viti vilivyopangwa? Si ndio? Lakini unaona hivi vilivyokaa tayari vimepotosha nini?
Mstari.
Yoeli 2:6 anasema wala hawapotoshi safu zao. Siku zote kupotosha mstari lazima baraka ikae. Mtu yote anayejua msingi aliyoubeba anaenda mbali sana. Mstari wa 18 sasa. Msingi huu umebeba vitu vifuatavyo. 17 18. Yohana anasema nami nilipomuona na alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wa kuume.
Msiogope, mimi ni wa kwanza, tena mimi ndo wa mwisho, na aliye hai. Nami nilikuwa nimekufa, tazama ni hai hata milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Funguo ngapi? Za mauti. Maana yake nini? Msingi wangu, mauti yoyote hairuhusiwi kupita kwenye maisha yangu. Sema tena. Sio kwenye maisha ya mchungaji, sema ya kwangu. Mauti, kuzimu, hata ingeinuka leo haina nguvu na wewe, kwa sababu mwenye msingi ndo ana funguo hizo. Siku unapomwamini funguo unapewa wewe. Swala la kufunga au kufungua ni wewe. 18 18 anasema kwenye Mathayo, sio Mathayo, sio Luka 18 18. Anasema Mathayo, maana mnajua. Tunaona sasa hivi nimeweza kusaidia. Mathayo 18, yaani umepewa amri ya kufunga na maana yake nikifunga ugonjwa leo unaufunga hautokei. Nikifungulia uzima unashuka siku hiyo hiyo. Hata unaenda kuombea mtu, si unaweza kusema baba tunamuombea, unajua nilikuwa na mama siku moja hospitali, alafu unamwombea mgonjwa, yale maombi nikasema Mungu nisamehe, naomba nikayafute haya maombi. Yaani anaambia kumbuka kama yule mgonjwa Lazaro alipokuwa kaburini, nakumbuka alipokufa wakamzika, lile jiwe kwa kumbuka lile jiwe, nikaanza kusema hapa sasa mpaka jiwe lije likumbukwe. Hii style naloleta inaweza kufanya mgonjwa awe marehemu mara mbili. Sasa nikaanza kuona wewe nimesema jiwe lifanyaje? Sasa style ambayo maana alianza vizuri, lakini aliposema kwenye jiwe likabaki pale, alafu siku tatu akawa anaoza ananuka. Nikamwambia jamani, huyu mgonjwa anuki, hebu tumwambie Mungu. Unajua unapoombewa hata kama unasikia ile sauti, wewe mwenyewe maombi yanaweza kukuvuta moyo. Maana unaweza kuwaza wamenionaje kama wanasema nanuka. Si ni mbaya? Haleluya. Hebu tufike mahali hata unapomwombea mtu onyesha uhai wa yule uliyembeba. Ina maana aliposema mnabeba funguo, haya muulize mwenzio, mangapi umeyafunga yasitokee na mangapi umefungulia yatokee? Ukishakuwa ndani ya msingi wa Yesu. Kwa sababu wengi walio ndani ya msingi wa Yesu hawajui vya kufunga, hawajui vya kufungua. Kila siku wanalialia tu. Baba, kumbuka, kumbuka watoto wangu. Huu ni uzao wangu na uweka chini ya mamlaka yako. Chochote cha ibilisi hakitagusa hapa. Ninafunga roho ya uchawi, roho ya tabia mbaya, mikono ya ibilisi haitatesa uzao wangu. Na uunganisha na madhabahu ya mbinguni. Kuanzia pale wachawi wakija wanamuona Yesu amekaa. Tunaona akamuuliza yeye shetani. Yesu anamuuliza shetani, ndugu, umemwona huyo mwanangu Ayubu? Akasema nimemuona. Lakini wewe si umemzingira na ukingo. Neno kuzingirwa maana yake hiyo ni msingi aliyowekewa, analindwa. Mwambie mwenzio alikuwa analindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Leo nimesoma Ufunuo tu na hili andiko ni kubwa sana. Watu wengi tunakuja makanisani hatuishi kama msingi wa yule aliyetuokoa. Tunaona matatizo ni makubwa sana, matatizo hayo ni madogo sana kuliko msingi wa aliyetuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu ili ushinde lazima ujue kwanza msingi wa aliyetushindia. Sema tena. Sema kwa sauti, kila kitu ili nishinde maishani lazima nijue kwanza aliyenishindia, nimjue yeye na msingi wake. Haleluya. Kuna mambo unapigana nayo kwa sababu hupendi, kwa sababu haujajua msingi wa aliyekushindia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila maisha ya mwanadamu yanapokuwa na vita mbalimbali, ushindi wako hutegemea msingi wako. Sema ushindi wangu hutegemea msingi wangu. Haleluya. Vita vya misingi maishani ni changamoto za kiroho zinazosimamia kwenye mizizi au mwanzo wa maisha ya kila mmoja. Nirudie tena. Vita vya misingi ni changamoto za kiroho zinazosimama au Kwenye mizizi au mwanzo wa maisha ya kila mmoja. Kila mmoja ana mwanzo wake, ana mizizi yake. Kwa hiyo vita vyako viko ndani ya msingi. Kwa hiyo changamoto yoyote inayokupata maishani, kabla hujaanza kushughulikia pepo toka, tafuta msingi uliofanya hiyo changamoto kutokea. Haleluya. Jua changamoto iliyo nyuma ya huo msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vingine vimesimama maishani mwako kwa halali, vikiangalia mizizi na misingi yako ilivyokaa. Kama mizizi yako ni mibovu, hata ungeomba usiku na mchana utakemea. Kama hujajua msingi huu umeharibikia wapi, hiyo mizizi itazidi kuzalisha matunda mabaya mwaka kwa mwaka. Hivi unajua hata mawazo yako ni msingi. Nilikuwa naombea mtu mmoja juzi, wakati namwombea, Roho wa Bwana akaniambia huyu ana hofu sana, kwa kinachomtesa sio mapepo, ni hofu ndo mlango. Kila akikaa dakika mbili, yaani anasema anaona kichwa kama kuna kitu kinacheza kichwani, alafu anazimia. Sasa nilipofika mimi, wamenipa chakula mezani, naanza kula. Yaani aliponiangalia tu mapepo yakapanda. Sasa unaweza kujiona huko rohoni tayari. Kumbe ni msingi alio. Naelewa vizuri. Kwa hiyo Mungu akaniambia, nikamhudumia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu Mungu akaniambia huyu shida ni msingi, amejengewa roho ya hofu. Kwa sababu ameenda kwa waganga zaidi ya 15. Hao waganga wote wamemwambia utakufa na hii roho itakumalizia pale. Nikaanza kufundisha imani, nikafundisha namna ya kumwamini Mungu, nikafundisha adui wa imani kwamba ni hofu, mashaka na kushindwa. Nilivyoondoa hiyo roho, tulivyoomba hakulipuka pepo na akasema leo sijalipuka. Siku ya pili tena akasema sijalipuka. Nikamwambia shida sio mapepo, shida ni kwamba wewe ulikuwa umejawa na hofu. Kuna mambo mengine inategemea msingi uliojengewa. Wangapi wananielewa? Ninaomba jioni ya leo nikupe changamoto hii. Kila unalolipitia duniani lina mzizi na lina msingi. Kama hujawahi dili na huo msingi, leo msingi utakuwa mlango wa kusababisha mambo yakapitia. Iwe ni kushinda au kushindwa, nguvu iko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna misingi ya familia inaweza ikakushikilia. Kuna tabia zako za zamani za nyuma zinaweza zikainua misingi yake. Ndio maana kuna mtu anaomba tabia za nyuma zikiinuka anaanguka tena kwenye dhambi ile ile. Sema tabia za nyuma. Haleluya. Lakini kuna watu wanateswa na misingi ya kuzaliwa kwao. Alizaliwaje? Kwa hiyo kila kitu ili ukishinde maisha kinahitaji ufunuo sahihi wa kiungu ili ujue namna ya kushughulikia. Narudia tena, kila kitu maishani kinahitaji ili uweze kukishinda, au kila vita unayopitia maishani unahitaji ufunuo sahihi wa kiungu ili uweze kushinda. Kwa hiyo tunapojua, nimefundisha sana juu ya msingi ambao Yesu alikuwa nao kutoka mbinguni, neema na amani aliyoibeba kwa ajili yetu. Sisi tumetakaswa na yeye. Kwa hiyo msingi wetu sisi ni utakatifu, sio kukaa na dhambi. Nikishafika level hiyo, kama mambo hayaendi, basi nijue kuna msingi ambao haufanani na Yesu, nahitaji kushughulikia. Wangapi wananielewa mpaka? Mungu atusaidie sana. Kuna vitu unaona umeokoka lakini havifanani na wokovu. Yaani kuna mtu yuko kanisani anaweza toa tusi moja mpaka unajiuliza, huyu ni wa mbinga au wa mbinguni? Tuko sawa? Labda inawezekana una msingi wako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine misingi isipokuwa vizuri inaweza vikainuka vita tofauti tofauti, na vinaweza vikaja katika mitindo tofauti tofauti kutokana na aidha mipaka ya kurithi au laana zilizowekwa au mifumo ya Shindwa au maskini au dhambi za kujirudia rudia. Kwa mfano, kuna mipaka inaweza ikawekwa ikawa ni sehemu ya msingi wa kukuzuia unakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna laana za vizazi zinaweza zikakalia kama msingi wa kuzuia unakoenda. Unajitahidi kuomba, baba yako hajawahi kuwa na gari, ukoo mzima hamna aliyewahi kununua gari. Wewe ukipanda gari kichefuchefu mpaka unafika Tanga umetapika mara 20. Nini? Msingi unakataa usipande gari. Hello.
Amen.
Mwambie msingi wako unasemaje? Siku moja kuna vyakula ambavyo unaweza ukapewa ule. Kuna mazingira unaweza ukasema hiki chakula sijawahi kula, si ndio? Siku moja tukapewa chakula fulani hivi, wanachukua maziwa wanachanganya, yani maziwa mtindi kabisa yaliyoganda sana, alafu anaweka kwenye wali juu, hamna mboga. Mimi nikamwambia mama, hivi siwezi kula. Akasema ukila leo utakaa uache kula. Lakini hiyo ni tamaduni yao. Yule mama ana misingi yake. Lakini kweli nilipokula nikaona ni kizuri. Wali uchanganye na maziwa mtindi ya baridi. Kwa nini? Kila kitu inategemea wenzetu wamekijengaje. Na kuna vitu niliona wametengeneza sijui maziwa wamechanganya sijui na nini, wamesaga sijui na maharage, wamechanganya na uji, wakasema ninywe. Nikamwambia hivi kwa kweli hapana. Wenyewe ni msingi wao, kawaida tu. Siku moja nilikuwa tunawaombea wale Waha kule, ndugu zake makubwa, wakanipikia viazi vya mawese. Viazi vimechanganywa na maharage alafu vimepikwa na mawese. Wakasema hiki ndio chakula cha heshima kule Kigoma. Ikabidi yaani kwa leo kwa maombi uliyoyafanya, hiki ndio chakula chetu cha nini? Nikaambia jamani, mbona hii haiendi? Wakaambia ndio msingi wetu. Kwa kuna vitu vingine ni msingi, kinaweza ikawa kizuri au kibaya. Ijumaa leo nzuri. Mwambie mwenzio umejengewa msingi gani? Kule nyumbani kwetu kuna chungu kabisa cha kande na wamekiweka mahali. Kwa kila familia zina mfumo wake. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kukuta na hali ya kushindwa. Kwa hiyo kupitia Yesu Kristo tunayo mamlaka na nguvu ya kupata ushindi juu ya misingi yoyote inayotushikilia. Sema tunayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila msingi unaozuilia michakato maishani mwako ili usisonge mbele na kutokutambua, lazima ushughulikie kupitia jina la Yesu. Haleluya. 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 Nisomee Wakorintho wa kwanza